Mwenyekiti, kwenye hoja zetu za kamati, kamati ilipendekeza kwa serikali, iliitaka serikali kupitia wakala wa ndege za serikali kuongeza ndege moja kwa ajili ya matumizi ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo kasumba kwa baadhi ya Watanzania wenzetu kuamini kwamba kila aina ya usafiri ni starehe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua uwekezaji kwenye vyombo vya usafiri sio wakati wote ni starehe, na vyombo vya usafiri sio wakati wote ni liability. Wakati mwingine au kwa sehemu kubwa usafiri unaohusu masuala ya utawala ni asset. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi ndege ya serikali Fokker namba 28, Fokker 28 ilinunuliwa mwaka 1978 na ilinunuliwa na Baba wa Taifa kwa matumizi ya serikali kwa maana ya viongozi, na ina umri sasa wa zaidi ya miaka 39. Bado watu wanaamini kwamba tungeweza kutumia fedha hizi tunazopendekeza kujenga vituo vya afya na zahanati. Lakini ili haya yote yaweze kufanyika, ni lazima kuhakikisha kwamba viongozi wetu kwanza wanakuwa salama, lakini pili wanasafiri kwa haraka ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Hatuwezi kujenga nchi kubwa kama Tanzania bila kuhakikisha kwamba wale viongozi wakubwa ambao tumewakabidhi majukumu mazito ya kusimamia maslahi mapana ya taifa letu hawawekewi mazingira salama ya usafiri, lakini mazingira yatakayowawezesha kufanya kazi hizo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii ya awamu ya sita kwa haraka haraka tu imejenga hospitali za kanda 16, imejenga hospitali za mikoa 62, imejenga hospitali za wilaya 351, lakini tuna vituo vya afya 1126, tuna idadi ya zahanati zaidi ya 7,000, tuna shule za sekondari zaidi ya 4,000, zaidi ya 486. Haya yote yamefanyika ndani ya awamu hii ya sita. Mambo haya yanahitaji uwezeshwaji mkubwa wa shughuli za kiutawala, kuwawezesha viongozi wetu kuweza kuendelea kuyasimamia haya yaliyokwisha fanikiwa, lakini kwenda kuwezesha mengine mengi zaidi ambayo Watanzania tunayahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliombe bunge lako liridhie maazimio haya ya kamati ya kuitaka serikali iongeze ndege moja kwa ajili ya kuwezesha shughuli za utawala kwa matumizi ya viongozi, ili Fokker namba 28 iweze kupumzishwa ili kulinda usalama na ustawi wa viongozi wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya pili ambayo nilitamani